42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla tu ningekuomba subscribe kwa channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kidogo.
Wanasemaga mimi malaya, mchumba ngondele kwa basani, Birindwa naye nataka befu.
Tunaambiwa kwamba wananitaga mimi malaya, mchumba ngondele kwa basani, Birindwa naye anataka bifu. I say, ngoma ambayo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu sana ya kwake Bin Justin KS alomshirikisha Yellow Pap. Huyu hapa ni Bungwe Boy kutokea Gapa Production, CEO Gapa Production. So ameachia ngoma yake ambayo tulikuwa tunasubiria kwa muda mrefu sana ambayo inaitwa Bope. Ngoma hii hapa ni kichupa kweli kweli, ni kichupa na nusu. Ukisikiliza mashairi yake humu ndani, I say, sio ya kitoto. Kwa mara ya kwanza kabisa Simba Bungwe Boy amerapu. Kama tumeshazoea Bin Justin, tumezoea sana Bin Justin kwa nyimbo zake za kuimba nini vitu kama hivyo, lakini kwa hii hapa amerapu kabisa. Vile vile Emoda amepita nayo vizuri sana ngoma hii hapa, nimependa sana. Bungwe Boy kwa mara ya kwanza kabisa ameamua kuja kitofauti. Kama alivyoahidi mashabiki zake kwamba mimi nakuja kitofauti kwa mwaka huu. Naona kweli kweli Bin Justin ameamua kuja kitofauti. Kama ukisikiliza ngoma hii hapa mwanzo mpaka mwenga utakubali kile nachokisema, kwa sababu Bungwe Boy Bin Justin amepita nao vizuri sana kwa kurapu kwanza. Hii style ni mara yangu ya kwanza kabisa mimi kumsikiliza na kumsikia Bin Justin akirapu. Kwa wewe mtazamaji wangu, vipi wewe ushaye kusikia Bin Justin akirapu? Kwa hii hapa mimi nimesikia kabisa. Vile vile Yellow Pap amejitahidi sana na ametisha kweli kweli. Ukisikiliza sauti yake imepita vizuri sana na beat hii hapa. Kama ulisikia ile interview ya kwake Bin Justin alisema kwamba Yellow Pap alimburuza kweli kweli. Alimpeleka kweli kweli kwa kasi zaidi. Na ukisikiliza kweli kweli amempeleka kwa kasi zaidi, na Yellow Pap nyimbo za kasi ndo nyimbo zake ambazo anazipendelea zaidi. So na kweli kweli ukisikiliza hii amempeleka Bin Justin mputa mputa kweli kweli. So tukienda kwenye upande wa quality, quality nimeipenda sana. Kwanza pongezi sana kwake director, pongezi sana kwake Bin Justin, pongezi sana kwake Yellow Pap. Kwanza wametisha sana kwa muonekano na kwa locations. Locations zao ni za kibabe kweli kweli, eh? Mimi nimependa sana hizi location. Kuna hii hapa ya Bin Justin amekaa chini, afu kule nyuma yake kuna kama watu wanatikisa tikisa vichwa nini, afu wamevaa magauni meupe. Nimependa sana hii kitu. So kuna hii sehemu hapa Bin Justin yupo kwenye mti kama anateswa teso fulani hivi. Mimi nimependa sana hii sehemu kwa sababu anaonekana kama mganga wa kienyeji fulani hivi, afu Bungwe Boy ametisha sana kwenye ngoma hii hapa. Na kwa upande wa Emoda Yellow Pap, huyu jamaa anapenda sana kuvaa mangoma makubwa makubwa. Ukiangalia ngoma yake baada ya kufika USA, ngoma yake ambayo inaitwa Isolela aliyomshirikisha Golden Lunda, amevaa kinguo kikubwa kubwa, kisuti kikubwa kweli kweli. Kuna ngoma yake ambayo alifanya na K-Boy Music, watu wake wale vijana wake, ambayo inaitwa Notenda. Vile vile alivaa kinguo kikubwa, na kuna hii ngoma aliyomshirikisha S the Boy, KB Boy, jamaa wa hapa kwetu USA, alivaa kinguo kikubwa. So ukiangalia yeye ni mpenzi sana wa mangoma kubwa makubwa, na kwenye hii ngoma ya Bin Justin vile vile ametupia hayo mambo yake bwana. Unajua Yellow Pap ni mtu ambaye anapenda sana mangoma kubwa makubwa. So ukisikiliza ngoma hii hapa, ujumbe wake bwana ni kama amewatupia tupia watu vijembe fulani hivi. Ngoma hii hapa imeimbwa kwa lugha ya Kibembe, afu kuna Kiswahili kwa kiumbali umbali fulani hivi, lakini ukisikiliza kabisa kuna watu wametajwa humu. Kuna Martin Classic katajwa, kuna Birindwa, K-Light. Jamaa wamepangana majina, kuna mtu anaitwa Birindwa sijui nini vitu kama hivyo. Kuna sehemu hapo utasikia Birindwa naye anataka beef, so kuna maneno yake hapo ambao amemchana kweli kweli Birindwa, K-Light. Kuna Golden Lunda pia ametajwa, King Brown, kuna Congo Queen vile vile pia ametajwa kwenye ngoma hii hapa. So ukisikiliza ngoma hii hapa ni kama vile ametaka kuachana watu fulani hivi, na watu ambao wanataka kushindana naye, yani kama vile wakina Birindwa, Martin Classic nini, kwa anasema kwamba wao bado kabisa hawamfikii.
Ngoma hii hapa mimi nimeikubali sana. Watu, ningeomba hapo kwenye sehemu ya comment section mniambie kwamba mmeelewa nini kuhusiana na ngoma hii hapa ya kwake Bin Justin alomshirikisha Yellow Pap. Bungwe Boy ameachia ngoma na kinazidi kufanya vizuri sana. Ukiangalia kwenye upande wa YouTube inazidi kukimbiza kweli kweli. Na ningependa sana kuwa shout out Bin Justin, Bungwe Boy pamoja na Yellow Pap. Na vile vile waandaaji wa ngoma hii hapa akiwemo Golden Lunda amehusika sana pakubwa kwa ngoma hii hapa. Jamaa ametisha kweli kweli. Vile vile hongera sana kwake director, hongera producer, ametisha sana kweli kweli. So nini mtazamo wako kuhusiana na ngoma hii hapa ya kwake Bin Justin KSJ? Umekubali kwa asilimia ngapi? Ni ngoma kali, na vile vile Bin Justin amechange kwa kiwango gani? Je, ametisha au ndo vile vile tena tumemzoea kama vile tulivyomzoea kwa miaka 3 iliyopita? So ningeomba mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comment section. Jina langu mimi ni The Golden Voice, Kaka Jambazi on Air, mwandishi ni Black Wiser. Sina la ziada, chau chau.